Mpendwa msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi, Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako. Usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara. Jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Mei 16. Somo lisemalo kufunua siri za ukombozi. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa siku nyingine uliyotupatia. Tunapoenda kutafakari maneno yako, tunaomba uwe pamoja nasi. Tunaomba yote kwa jina la Yesu Kristo, amina. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Luka 24 mstari wa 45. Bwana anamtaka kila mmoja wetu kuwa na uzoefu mwingi na wa kina katika kumjua Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Anatamani kwamba tukue katika maarifa, si ya kidunia bali ya mbinguni, juu aliko Kristo kiongozi wetu aliye hai. Maarifa haya yanapaswa kuwa ya juu na makubwa jinsi gani? Hata kufikia ukuaji mkamilifu wa wanaume na wanawake katika Kristo Yesu. Tutaendelea kukua daima. Daima tutaendelea kukusanya miale mingi ya thamani ya nuru ambayo Mungu anatuletea. Tunajua udanganyifu unatujia kama mkondo uendao kasi. Na hiyo ndiyo sababu tunahitaji kila mwale wa nuru ambayo Mungu ametuwekea, ili kwamba tuweze kusimama katikati ya hatari za siku za mwisho. Laiti tungejua jinsi Kristo anavyotaka kutufungulia siri za ukombozi. Alitamani kufanya hivi kwa wanafunzi wake alipokuwa pamoja nao duniani. Lakini walikuwa hawajakuwa vya kutosha katika maarifa ya kiroho ili kuweza kuelewa maneno yake. Alilazimika kuambia, hata bado nikali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Yohana 16 mstari wa 12. Lo, ni jinsi gani waweza kustahimili jaribu la kutisha ambalo walilazimika kulipitia wakati wa kujaribiwa na kusulubishwa kwake, ikiwa wangekuwa wameimarika na kuweza kupokea mafundisho ya Kristo? Je, hatupaswi kumruhusu Yesu kufungua akili zetu? Tuko katika mipaka ya ulimwengu wa milele na lazima tuwe na ushuhuda ambao utapatana na mbingu yote. Bwana anakuja na lazima tuwe tayari. Kila wakati nataka neema yake. Ninataka vazi la haki ya Kristo. Lazima tuzinyenyekeshe nafsi zetu mbele za Mungu kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Jishushe chini ya msalaba wa Yesu, naye ataweka neno midomoni mwetu ili kunena kwa ajili yake.
Hata kumtukuza Mungu wetu. Atatufundisha kibwagizo toka kwenye wimbo wa malaika. Hata tumshukuru Baba yetu wa mbinguni. Hatuwezi kufanya kitu sisi wenyewe, lakini Mungu anataka kuvigusa vinywa vyetu kwa kaa la moto kutoka madhabahuni. Anataka kutakasa ndimi zetu ili kutakasa utu wetu mzima. Na huu ndio mwisho wa somo lisemalo Kufunua Siri za Ukombozi. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa somo zuri ulotupatia. Asante kwa kutukumbusha kuwa umetufunulia siri ya ukombozi uliofanya kwetu. Tunaomba tushikilie hapo na tuzidi kutumaini jina lako siku kwa siku. Tunaomba yote kwa jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo, amina.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
Vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda,
Uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi